Lazima tuweke mtazamo. Unakimbilia Tanzania, siyo nchi yako. Unakwenda kuishi kambini, hali ya kuwa ulikuwa unamiliki mashine gani? Vitu vya ayu. Mtusi akikamata ile nchi, yani c'est fini kwa Wakongole, imeisha. Watusi wote wa Afrika nzima na monde entier watakuja kuishi pale Kongo. Hakutokuwa hata na Bantu hata huyu hata mmoja. Ethiopia itamiminika pale, Eritrea itamiminika pale, Somali itamiminika pale, Uganda itamiminika pale, sijui yani kila type ya mtusi watakuja kuokipe ile Kongo. Kongo ni kubwa, yani watakaa kwa raha zao, na ndio objective yao. Na préparateur wa haya mambo yote ni Joseph Kabila. Kote alishafanya meeting nchi zote hizo na kutajia zote, na wote wako tayari wote. Wengine mpaka hapa wanajirundika hapa Afrika du Sud, wanasubiri Kongo tu ikamatwe. Wote Watusi wa Kiethiopia, Watusi wa Kisomalia, wote si tunaongeaga nao, sisi tuna communicate nao. Wengi Afrique du Sud wako wengi, na wanakwambia siku nchi yenyu inakuwa tu vizuri, sisi tunajimwagia, tunamwagika kule, lakini akwambii secret, anakwambia katika mafumbo. Tunaongea nao wengi, hakuna yani, sisi wenyewe tuko nje, lakini tunaomba Mungu sana kila siku turudi nyumbani. Hapa tunaonewa, tunatukanwa, matusi yaje, alafu tena majenerali munasaliti ili mkimbilie wapi kwani? Sisi wenyewe ambao tuko nje tunataka turudi nyumbani, alafu na wewe saliti nchi ukimbie tena wapi tena? Hapa ni kufa. Sisi wenyewe tunajitayarisha turudi nyumbani, tuje tuwasaidie kabisa, tusaidiane, tupambane nchi, tufunge kabisa mikanda kwenye viuno. Lazima kieleweke. Serikali hakuna pale, hakuna. Unaogopa kuwa rebelle wa serikali? Kwani si raia na kwa rebelle wa serikali yake? Kwani kuna kitu gani? Hamuna serikali pale. Hata hao wajiere wakuje, wale wote ni wote vibaraka, wote watapigwa pesa na wanakusaliti. Kwa hiyo inatakiwa mkongoto ianze kabisa kumkongota huyo jeshi wa serikali, piga. Wao ndio wanatuzalia michoko. Piga sana, hakuna hata huruma, piga. Yani ni kama vile unakuwa kigeugeu. Serikali kikupigia simu ikute simu yako iko mu voicemail, iko mu répondeur. Piga sana. Hili ndio tatizo la Wakongomani. Sijui kama ni elimu ya Kifaransa ndio iliweza kutufanya wajinga. Maana ukienda kwenye nchi zote Wafaransa walipita, watu wajinga ovyo. Na wapolitisia sawa sawa, hakuna tofauti na wapolitisia wa Kongo. Maana utakuta nchi zao zimechakaa kokote, Mfaransa alipita na Mbelgiji. Hawa walituachia sijui majini, sijui mapepo, sijui. Lakini nendo kapita kwenye Mwingereza alipita. Yani watu wana akili za ziada. Wana akili. Wewe nchi kama Malawi itazidi Kongo vipi? Sio na si kichekesho hicho. Si aibu. Ni aibu. Ila tuna wazee wa muono na wako wanawapa mashauri kila siku makamanda. Nchi tajiri ile leo ukiikomboa leo hizo dolari zote uko na hongwa. Just imagine mtu anakupatia $100,000, $200,000. Ni kilo ngapi za oro? Na hiyo oro inakaa Mkongo. Nafikiri kama 1 kilo leo kama ni $55,000, kama ni 60,000, sijui kama ni 50,000, sijui. Maana yake bana kuhonga $200,000, bana kuhonga bilo 4 vya oro. Hali ya kuwa oro ndo zile uko nazikanyaga hapo. Ufikiri kama kesho kumpiga adui na muondoo kabisa kile kiserikali cha kuoza, haufikiri kama utapata hata zidi ya hiyo bilo 4 ya oro? Hivi Wakongomani nani alituroga kweli?
Wakongomani wote tuko nje, tuwasapoti wazalendo, tuwasapoti wazalendo. Kama uko na randi moja, uko na Zaire moja, uko na Kongo moja, Marundi moja, sijui ngapi dola moja, e bwana, changia, changia kwa wazalendo wetu wa Mai Mai. Bale leo ndio bako tufanya fier kama kuitwa Kongole leo. Kwa nini usimsaidie? Na makamanda wetu tunawaambia hivi, muache usaliti, muache aventure. Aventure utaipata pale utakapokomboa nchi, ndio utafanya aventure, kwa sababu uko fier. Acheni aventure, pambaneni kwanza na adui. Wale wa jamani waoga, hawana nguvu. Vita yao bako naipigania ni ya media, vita ya media uongo, na vita ya kupana pesa. Zile pesa ukizikataa, alafu na media yao ukiignore, wewe ni kupambana. Hata serikali ya Kongo ikupigie simu ikutane iko mrepondere, wewe ukifanya kazi, kila wale wote watakimbia. I'm telling you, nakwambia wote watakimbia. Wale wa M23 nasikia ba AFC bananga wote watatafutana. Hivyo nafikiri kungekuwa kabisa vikundi vya Wamai Mai, Nord Kivu na Sud Kivu, mkakuwa pamoja, mnawasiliana. Wamoja wakaanzia Bugarama, piga sana Rwanda, mnaua hata population kama ngapi vile, piga sana. Wengine huko milimani wakiwapiga, Plaine de la Ruzizi kapigwa moto. Eh bwana, mwache maavantire, mwache. Sisi ni wazee, mi sina hata uwezo wa kukamata bunduki, lakini lazima nitakuya hapo, lazima na mimi niingie nchini nisaidiane na wazalendo, angalau nisaidie kupelekea hata mzigo kwenye champ de bataille. Na mimi ni contribute bwana. Kugombana ni kwa aina nyingi, una contribute kwa kifranga, kubebea mzalendo mzigo wake sawa, kwenye champ de bataille sawa, una contribute na wewe. Sasa why not? Kwa nini hapana? Tuko na nchi ya butamu, tuko na nchi ya asali. Wazalendo wenyewe wengine walikuwa kama vipofu. Unashtuka na $200,000 my friend, $300,000, kilo 6 za oro wanakupatia, unaacha nchi unaenda wapi? Ukienda Tanzania hizo oro zote zitaishi, hizo pesa zote zitaishi. Unaweza kanunua nyumba pays étranger, kesho unasikia hiyo nchi inageuza sheria, étranger yoyote iko na nyumba hapa inapokonywa, utarudi wapi? Tukuwe na akili,